Mr Flavour ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Berna Reloaded. Hii ni ngoma ambayo amewashirikisha Diamond Platnumz pamoja na FALLY IPUPA. Tanzania na Kongo wameshirikishwa na msanii kutoka nchini Nigeria. Utafahamu chemistry ambayo ipo kati ya Mr Flavour na Diamond Platnumz. Wameshakutana mara kadhaa kwenye ngoma kama mbili nafikiri. Utakumbuka Nana, lakini pia kuna ngoma nyingine walitoa baada ya Nana, Time to Party, yes.
Nana, Time to Party. Yeah.
Ngoma zote ziliweza kufanikiwa sana. Kwa hiyo chemistry ya Mr Flavour na Diamond Platnumz imekuwa nzuri sana, na nimekuwa nikizungumza mara kadhaa hapa kwamba mara nyingi wakikutana wakafanya kazi kwa pamoja, kazi zao huwa zinafanya vizuri sana, na kiukweli ngoma zote ambazo wameshirikiana, kwa maana ya Diamond akimshirikisha Mr Flavour, zimepata views nyingi pia hata ukiangalia huku YouTube. Lakini Mr Flavour pia na FALLY IPUPA wameshawahi kushirikiana. Mfano mzuri, kuna ngoma waliwahi kutoa inaitwa Kwa Rikwa, ilikuwa ni remix ya Flavour alimshirikisha FALLY IPUPA. Kwa hiyo sio mara ya kwanza. Yani alichokifanya sasa hivi Mr Flavour ni kuwakutanisha wale watu ambao ama wasanii ambao ameshawahi kufanya nao kazi na kazi zao ziliweza kufanya vizuri pia. Utakumbuka wametumbuiza pamoja kwenye tuzo za Afrima miaka kadhaa tu iliyopita, kwa maana ya Mr Flavour na FALLY IPUPA.
Yeah.
Na naweza kusema kwamba ni watu watatu wamekutana hapa, wote wakiwa wana mahusiano mazuri kwa namna moja ama nyingine. Utakumbuka pia FALLY IPUPA ameshafanya kazi na Diamond Platnumz, Inama. Unaona, kwa hiyo kuna rotation hapo kapo ama bonde ambayo tayari ipo kati yao, na ndio maana wameweza kuja na ngoma hii kali kabisa, kila mtu ka play part yake vizuri humu ndani kupitia ngoma ambayo inaitwa Berna Reloaded. Imetoka video kabisa.
Yeah, imekuwa rahisi kufanya kazi kwa sababu unajua mkiwa mshafanya kazi zaidi ya moja inakuwa sio kubwa sana, hakuna ugumu pengine wa kufanya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana pia imekuwa ni kazi nzuri kwa sababu tayari wote wanajuana na ngoma ambayo ya kuchezeka. Mara nyingi ngoma za Flavour na Mondi hazimfanyi shabiki akae, ukisikiliza muda wote utacheza tu.
Yeah, sure.
Yeah.
Idea ya wimbo ni kumsifia tu mtoto mzuri na ni Berna huyo, au sio?
Yeah. Mm.
Lakini mbali na kuzungumza ama kuimba kuhusu mapenzi, wamefanya watu waburudike kwa kupata hilo vibe la kucheza na mambo kama hayo. Utakumbuka Mr Flavour ni miezi kadhaa imepita, niliweka story hapa hiyo. Alifanya interview na Ebuka akaongea vitu vingi sana, akasema namna ambavyo pengine wa Nigeria wanapaswa kuondoa umimi wa kutukuza sana mziki wao na kujifanya kama wao ndio wawakilishi wa Afrika.
Mm. Yeah.
Akatolea mfano ngoma ya Diamond Platnumz wa ambayo ilipata views nyingi sana, akisema kwamba kwa nini ngoma hii pengine haipewi uzito huo Nigeria? Kwa nini mnabaki kupiga ngoma za watu wengine ambao pengine hazina hata ukubwa huo, na ngoma kama hizi kubwa mnaziacha kwa sababu tu sio jamaa anatoka Nigeria ama kwa sababu jamaa sio wa Nigeria, na mnawatukuza, mnaacha pengine kusupport Afrika nzima kiujumla. So Flavour amekuwa ni mtetezi wa wanamuziki wengine kutaka wapate nafasi Afrika, lakini Diamond kwa sababu ni rafiki yake. Kwa hiyo ngoma hii ina vitu vingi sana humu ndani kwa mahusiano yao binafsi pia, na ndio maana hata Mr Flavour alisafiri kuja Tanzania, nadhani ndo walikuja kushoot hiyo video hapa. So imagine Flavour anasafiri anakuja kumfuata Diamond hapo, anafanya kazi, anaondoka.
Mm.
Wamekuwa na hayo mahusiano mazuri sana, which ni kitu kizuri kwa wasanii wa Afrika kuona kwamba wanaweza kuwa na ushirikiano katika level hii kubwa kabisa, ambayo nadhani kama itaendelea kwa wasanii wengine wengi zaidi, tunaweza kuichukua hii industry ya Afrika kwa pamoja na kuipeleka duniani zaidi. Ingawa sio rahisi kwa sababu unaona wasanii wa South Africa nao wana kama kamjikao, Nigeria ndio hivyo tena, kuna wengine wana matabaka yao, Tanzania, East Africa huku na sisi tuna mambo yetu kivyetu. Kwa hiyo kuungana hivi haiwezi kuwa rahisi, lakini sio kwamba haiwezekani. Ingawa ndio hivyo tayari kuna baadhi ya wasanii kama Mr Flavour, Diamond na FALLY IPUPA wameshaonyesha hilo na wamekutana leo kwenye project moja, Berna Reloaded, ngoma kali sana. Video pia nimependa namna ambavyo wote wameplay part, director pia akifanya kazi nzuri sana kwenye video hii.
Yeah, ni kweli na naangalia hiki chupa humu ndani kuna mauno, kwa sababu ukiangalia mtu kama Flavour ndio upande wake pia mauno, FALLY vile vile ni mtu wa mauno, Chibu pia. Kwa hiyo ni ngoma ambayo ndani wamecheza sana, lakini kwa upande wa video naona kuna imechezewa sehemu nyingi, kwa sababu naamini FALLY IPUPA hakuja Bongo.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri vipande vyake amefanyia nje ya Bongo, lakini pia anavyoanza pale mwanzoni sehemu ambazo Flavour anacheza na wale wadada, nahisi pale sio Tanzania pia, ila sehemu ambayo Mondi yupo na dancers kina Moze hawa ni Bagamoyo, kwa sababu nikiangalia hizi nyumba nishaipita hii sehemu hii.
Okay.
Yeah, kwa hiyo naona kipindi kile amekuja Flavour Bongo, nafikiri walielekea Bagamoyo kufanya kumalizia video, lakini pale mwanzoni anavyoanza Sidhani kama ni Tanzania pale.
Itakuwa Flavour alichokifanya ni kwamba amewafuata wasanii wote nchini kwao.
Yeah, inawezekana, yeah.
Pengine alienda Kongo pia kwa FALLY IPUPA, amekuja hapa Tanzania ili tu kuhakikisha kwamba kazi yake inapata ule ubora ambao anauhitaji na wote wanaonekana kwenye video.
Yeah.
Kitu kingine ambacho nimeona ni cha utofauti humu, unajua MrFlavor video zake nyingi amekuwa akipenda kushoot vifua wazi, amevua, hana nguo ya juu. Lakini kwenye video hii hajaonyesha sana hiyo, zaidi tu ya kuvaa mavazi fresh tu, na pengine sio yule Flavour ambaye tumemzoea kwenye kazi zake nyingi sana ambazo amekuwa akipenda kuonekana kifua wazi.
Yeah. Amefungua vifungo tu.
Sio kwamba zote, lakini asilimia kubwa ya ngoma zake amekuwa akishoot vifua wazi, na wengi of course amekuwa akimsifia kwa style yake hiyo.
Yani ni kweli kabisa, unajua mwili pia unaruhusu.
Six pack zimetulia pale, mazoezi ya kutosha.
Yeah, mwili unaruhusu. Sasa kama una kitambi shehe wangu, utafunguaje kifua?
So mchezo. So naamini ni miongoni mwa ngoma ambazo pengine zitafanya vizuri na tayari na trend hapa Tanzania nafasi ya 3 itapanda, kwa sababu mashabiki wa Diamond pia nao wanaisupport ngoma hii, kwa sababu tayari mtu wao ama msanii wao ambaye wanamshabikia yupo kwenye hii ngoma, au vipi?
Yeah. Yeah, sure.
So iko nafasi ya 3 kwa huko YouTube kwenye trending tab. Najua itapanda pengine kufika hata nafasi ya kwanza huko. Na napitia hata comments hapo utaona namna ambavyo mashabiki wengi wa Diamond kutoka Tanzania na mataifa mengine walivyo jaa kwenye sehemu ya comments wakizungumza ama kusifia na hivi vyote ambavyo vimefanywa na wasanii wote, Diamond, FALLY IPUPA pamoja na MrFlavor mwenyewe mwenye wimbo.
Yeah.
Wimbo kama hujautazama upo kwenye YouTube channel ya kwake MrFlavor. So kama unatamani kuona hiki ambacho tunakizungumza ama walichokifanya, basi tembelea kwenye YouTube channel yake uweze kujionea mwenyewe unyama ambao umefanyika humu ndani. So let's wait and see, kwa sababu ni ngoma ambayo kama nilivyosema naamini itafanya vizuri. Tusubiri kuona hilo likitokea, kwa kuwa tayari kuna miamba mitatu humu ndani: Nigeria, MrFlavor ambaye ndo mmiliki wa ngoma, Tanzania Diamond Platnumz, kwa hiyo Tanzania pia itafanya vizuri. Kongo kule FALLY IPUPA, mashabiki wa Kongo najua wata support sana hii ngoma. Kwa hiyo jamaa anaweza kusema kama target kaipiga vizuri sana, kwa sababu tayari amechukua wasanii wenye nguvu, lakini kutoka katika nchi ambazo zina historia nzuri kimuziki. Kongo unaelewa namna ambavyo wame kuwa wazuri sana kwenye kutengeneza muziki, lakini pia kusapoti miziki ya kwao na watu ambao wanashirikiana na wasanii wa kwao. Mfano mzuri, Diamond amefanya collab na Innoss'B, imepata views kubwa kabisa, I mean nyingi sana. Ni miongoni mwa ngoma ambazo zipo kwenye list ya top 5 ya ngoma za Diamond ambazo pengine ameshirikishwa na zikapata namba kubwa hiyo ya views. Akaja tena kwenye Wa na Koffi Olomide, nani asifahamu maajabu ambayo Wa imefanya. Kwa hiyo Wakongo pia wamekuwa wazuri sana kwenye kusupport muziki na wa kwao, lakini pia wasanii ambao wanashirikiana na wasanii wa kwao. Anyway, umeisikiliza ngoma hii, tuambie hapo kwenye sehemu ya comments umeichukuliaje, una mtazamo gani? Kama hujaisikiliza unaweza kwenda kuchukua time yako na kuisikiliza ngoma hii kupitia YouTube channel ya kwake MrFlavor kama ambavyo nimekuambia, na baadaye pengine ukaja kutuwekea maoni yako hapo, umeona nini ama kipi kimekuvutia kwenye ngoma hii. Alafu ukimaliza subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.